Mtazamaji, ni taarifa hiyo ya masikitiko, ni janga hilo huko mkoani Rukwa. Tukitoka Rukwa kule Dodoma, tunaelezwa ya kwamba watu 9 wamefariki dunia na wengine 40 wamejeruhiwa baada ya basi la kampuni ya Emigres waliokuwa wakisafiria kutoka Babati mkoani Manyara kuelekea jijini Dar es Salaam kupinduka katika miteremko ya milima ya Kolo wilayani Kondoa mkoani Dodoma. Kwa taarifa zaidi tujiunge na mwanahabari wetu Amani Mbando.
Basi hilo lenye namba za usajili T 703 DLG liliacha njia na kupinduka baada ya kufeli breki na dereva kushindwa kuilihimili. Mganga mkuu wa mkoa wa Dodoma Dr. Best Magoma akizungumza kwa njia ya simu akiwa hospitali ya wilaya ya Kondoa amesema hospitali hiyo ilipokea miili 8 kutoka eneo la tukio huku majeruhi mmoja akifariki wakati akiendelea kupatiwa matibabu.
Niko na wenzangu katika hospitali ya wilaya ya Kondoa ambapo tulipokea jumla ya majeruhi 40 wa ajali ya basi, na kati yao 40 majeruhi 22 hadi sasa wameshahudumiwa na kuruhusiwa, hali zao zinaendelea vizuri na wameruhusiwa, na majeruhi 15 hadi sasa tumewapa rufaa kwenda hospitali ya rufaa ya mkoa kwa matibabu zaidi, na majeruhi mmoja kati ya 40 aliyopokelewa amefariki akiwa anaendelea na matibabu. Hata hivyo, tulipokea miili 8 ya marehemu waliofariki kabla ya kuisha katika eneo la hospitali. Kwa hiyo jumla ya waliofariki ni 9.
Idadi ya majeruhi 15 walipatiwa rufaa kutoka hospitali ya wilaya ya Kondoa na wanaendelea na matibabu katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Dodoma.
Kwa leo asubuhi mida ya saa 3 tulipata taarifa kuna ajali imetokea katika wilaya ya Kondoa, na kufikia saa 7:30 tuliweza kupokea wagonjwa 10 ambao waliletwa kwa ambulance. Ambulance nyingine tulitoa hapa hospitali ziliwafuata wagonjwa. Katika wagonjwa hao 10, wagonjwa 4 ni wanaume na 6 ni wanawake. Wengi wamepata majeraha kwenye vichwa na mikono na miguu, lakini bahati nzuri wote wanaendelea vizuri. Tumewapokea wagonjwa mpaka sasa hivi 6 tumeshawapeleka katika chumba chetu cha upasuaji kupata zile huduma za mwanzo na wengine ni matibabu ili waweze kurudia katika hali zao za kawaida. Tushukuru tu timu yote wamejiandaa, madaktari wapo waendelea kutoa huduma, lakini taarifa zingine tutazidi kuwapatia kadri tutakavyozidi kuzipata taarifa zao.
Mmoja wa majeruhi anayepatiwa matibabu katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Dodoma Bi Asiatu Mbwambo anaeleza hali ilivyokuwa kabla ya kutokea kwa ajali hiyo.
Kabla ya ajali, dereva alikuwa anaendesha gari mwendo kasi sana kwenye zile kona za Kolo zile. Watu wakawa kuna kaka alikuwa amekaa karibu naye akamwambia dereva, mwendo gani unakimbilia wapi? Dereva akasimamisha mpaka gari, akasema mimi kama unaona siwezi kuendesha gari, njoo wewe uendeshe. Tumekaa, yani tumeenda mbele kidogo sasa, yule kaka ambaye nilikuwa nimekaa naye siti moja akanishika, akaniambia tunaanguka. Akaniambia tunaanguka. Gari likaanguka, sikukumbuka chochote mpaka nimejikuta niko nje, nimetolewa kwenye nje ya gari. Sasa sijui kama nani alinitoa. Kwa hiyo tukaanguka, gari lilianguka kwa sababu wanasema limefeli brake.
Miili ya marehemu wote imehifadhiwa katika hospitali ya wilaya ya Kondoa huku dereva wa gari hilo ikidaiwa kuwa amekimbilia kusikojulikana. Amani Mbando, Channel 10, Dodoma.
Na Mwenyezi Mungu azipokee roho za marehemu kutokana na ajali hiyo kule Kondoa, lakini pia vile vile tumeomba Mwenyezi Mungu aweze kuwapa nafuu kubwa majeruhi katika ajali hiyo. Mtazamaji, tutoke hapo na sasa tuelekee kaskazini mwa nchi, tunakwenda kule jijini Arusha tukaitazame habari hii. Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa mbunge ameshiriki mazishi ya aliyekuwa mbunge wa jimbo la Ngorongoro na naibu waziri wa nchi ofisi ya waziri Mkuu anayeshughulikia uwekezaji marehemu William Tate Ole Nasha, na amewasihi wananchi kumwenzi kwa yale aliyokuwa akiyafanya mambo mazuri enzi ya uhai wake. Tupate taarifa zaidi kutoka Ngorongoro.
Mazishi hayo ya Ole Nasha aliyefariki dunia Septemba 27 akiwa jijini Dodoma yamefanyika nyumbani kwake katika kijiji cha Osinoni, kata Kakesio, wilaya ya Ngorongoro, mkoani Arusha, ambapo Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania amemwakilisha Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan na kusema kifo hicho ni pigo kubwa kwa serikali, Chama cha Mapinduzi, Bunge, Wanafamilia na wananchi wa Ngorongoro.
Kifo hiki kwa serikali ni pigo kubwa, lakini pia kifo hiki kwa upande wa chama ni pigo kubwa, lakini pia kifo hiki kwa upande wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni pigo kubwa, pamoja na familia. Mheshimiwa Rais anatutaka Watanzania, moja, tuenzi mazuri yote aliyoyafanya Mheshimiwa William Tate Ole Nasha katika uhai wake, katika utumishi wake, popote ambako ameweza kuhudumia umma wa Watanzania.
Tumempoteza mpiganaji. Mheshimiwa Waziri Mkuu, najua umeumia kwa sababu ofisi yetu Waziri Mkuu imempoteza mtumishi hodari ambaye alikuwa anakusaidia wewe katika majukumu yetu ya usimamizi wa masuala yote ya uwekezaji kwenye nchi yetu, lakini pia uratibu wa sekta binafsi pamoja na uwezeshaji wa wananchi kiuchumi.
Mazishi hayo yamehudhuriwa na Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Job Yustino Ndugai, Spika wa Bunge la Afrika Mashariki Dr. Martin Ngoga, pamoja na viongozi wa serikali na chama, wabunge na wananchi kutoka maeneo mbalimbali.
Tuko hapa kuwawakilisha wengine wenzetu ambao hawakuweza kufika. Kama mlivyoambiwa, Mheshimiwa Ole Nasha tulifanya naye kazi akiwa naibu waziri Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki. Kwa mujibu wa majukumu hayo alikuwa ni mbunge wetu pia. Kwa kipindi ambacho tulifanya naye kazi alitoa mchango mkubwa sana. Napenda niwashukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa fursa tuliyopewa ya kufanya naye kazi na kwa mchango aliyoutoa kuijenga jumuiya yetu ya Afrika Mashariki.
Bwana alitoa na Bwana ametwaa, jina lake lihimidiwe. Ezekiel Mwambopo, Channel 10.
Naam, imeandikwa katika vitabu vitakatifu, mwanadamu aliozaliwa katika tumbo la mwanamke siku zake ni zenye kuhesabika hapa duniani, na hivyo ndivyo ambavyo Mheshimiwa William Tate Ole Nasha ameukamilisha mwendo katika dunia hii. Mtazamaji, tutoke huko na sasa turejee kanda mashariki, tunakwenda kutoa mkoani Morogoro. Msemaji mkuu wa serikali Gerson Msigwa ameendelea kutoa taarifa ya serikali ya wiki kwa wananchi kupitia mkutano wake na wanahabari wa mkoa wa Morogoro, ambapo ameelezea mikakati mbalimbali ya serikali ya awamu ya sita ikiwemo mafanikio makubwa yaliyopatikana katika sekta ya utalii, uboreshaji wa miundombinu na huduma za jamii. Tujiunge na mwanahabari wetu Jimmy Mengele kutoka Morogoro.
Msemaji mkuu wa serikali Gerson Msigwa hapa anazungumzia maamuzi ya serikali katika uagizaji wa chanjo nyingine kutoka nchini China.
Nimeeleza kwamba tunaleta chanjo 1,065,000 kesho kutwa tarehe 4, lakini chanjo hizi zitakuja kwenye makundi mawili. Tarehe 4 mwezi huu wa 10 zitakuja chanjo 489,042, lakini tarehe 8 zitakuja chanjo 576,558. Hizo za Sinopharm kutoka China zinakuja chini ya COVAX facility ambazo Watanzania mtakuwa mnapata dozi mbili.